Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kukuletea interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini pia wasanii wa muziki wawe wakubwa wadogo, kikubwa zaidi kutambulisha ngoma zao na ujio wao mpya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini leo ninaye kijana hapa. Mambo ni aje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Talent.
Talent. Mambo ni aje?
Yes. Kama kawaida.
Muziki unasemaje?
Da, mziki fresh, tunamshukuru Mungu unasonga. Japokuwa kuna vikwazo vidogo vidogo ambavyo vinatokea, mtu unakaa kimya na nini, lakini ukiingia kwenye game tena unafanya kwa sababu ni kitu ambacho ushakizoea.
Na unakipenda?
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, mpaka sasa hivi safari yako unaweza ukaielezeaje kwamba una kidogo unapanda ngazi ama bado kidogo hali ni
Si kidogo, yani kuna hatua kubwa sana ambayo tayari nishaifanya na naamini kabisa kwa kazi hii ambayo sasa hivi ninakuja kuiachia itakuwa ni tetemesho yani kwa wasanii wengine ambao watakuwa hawajajipanga vizuri. Kwa sababu ni kazi ambayo nimekaa kimya sana nikiandaa, nikitafakari, naangalia kwamba ni idea ipi nije nayo ili iweze kuwashtua wasanii, kwa sababu walio wengi tumezoea tuna ile bandika bandua, unafanya kitu hata kama kinakuwa sio kizuri. Kwa hiyo sasa hivi naamini kwamba nimeandaa kitu ambacho kitawashtua wasanii wengine na ni kitu ambacho naamini kabisa kitafika sehemu.
Ni idea gani ukuja nayo mzee?
Ni idea moja ambayo ni ya mapenzi, lakini nimeielezea kitofauti kidogo. Kwa asilimia kubwa tumezoea watu mapenzi, watu wanapendana tu, labda mtu akimtenda amemtenda kweli, lakini hii ni idea moja ambayo ni ya kutendwa na pia ni ya kupendwa. Kwa hiyo ina maumivu, ina machungu zaidi, na pia ni nyimbo ambayo ina huzuni kiukweli. Ukisikiliza kwa umakini, umetulia na imani unaweza kulia kulingana na hii idea nilivyoiandaa.
Okay.
Yes.
Okay, na sasa hivi ngoma imeshatoka au bado?
Ngoma imeshaachiwa. Imeshaachiwa, ukiingia kwenye channel YouTube yangu utaipata. DJ Mwanga nafikiri kasha upload, kashaiachia.
Inaitwaje channel yako ya YouTube?
Talent. Ukiingia tu ukiandika Talent Classic unanipata.
Okay.
Yes.
Okay. Na hali ya muziki unaionaje kwa unye ambao mnakuja kwenye game kwa sasa hivi? Muziki ni mgumu sana ama at least ukikaza unaweza kutoboa?
Muziki sio mgumu sana, isipokuwa watu wanaofanya muziki uwe mgumu ni shabiki. Unajua shabiki kwa asilimia kubwa Tanzania wamezoea kukalili. Hicho ndio kitu ambacho kinawafanya wasanii wanauona muziki ni mgumu sana, lakini mimi ninavyoamini kabisa muziki sio mgumu, muziki ni mzuri na muziki ni burudani kama burudani zingine. Kikubwa tu kwamba shabiki hawapasi kuwa na ile asili ya kukalili kwamba nishamzoea mtu fulani anafanya hivi, mtu fulani, hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinarudisha maendeleo ya muziki hasa kwa soko letu la Tanzania hapa. Lakini muziki ni mzuri, wala hauna nini wala nini, sema ni changamoto kama changamoto zingine tu. Yes.
Na nani anakuumiza kichwa sana kwenye wasanii hawa pia wapya ambao wametoka?
Kwa wasanii ambao ni wapya wapya hakuna anayeniumiza kichwa. Isipokuwa tu mimi nasema kwamba shabiki wanipokee, wanipe nafasi, niwaoneshe kwamba ni madini gani nilionayo. Hakuna kuniumiza kichwa kwa sababu naamini nilichokiandaa mimi. You cannot compare na msanii mwingine kwamba inairelate vipi, hakuna. Amini usiamini, yani mtu akisikiza hii nyimbo huwezi kulinganisha kwamba inafanana kama nyimbo fulani hivi. Ni kitu ambacho nimekaa nimefikiri kwamba idea gani nifanye itetemeshe wasanii wengine. Kwa hiyo naamini kabisa huwezi ku compare, huwezi.
Hebu tunaomba hizo kionjo, maana unaisifia sana, huenda labda hebu tupe
Mola uliyeumba mbingu dunia, naomba uniinue, au uliniandika nikajipitia, kwako mi mgeni. Nikijaribu tuma hata SMS waya komenti, nisipotuma yeye ndo hajali. Huenda lizichoka zile pilika za kumfollow online, nami nikizani ninajibebisha. In short, yes.
una ngoma fulani vya kulalamika sana na nini mzee.
Amini.
Au umetendwa sana.
Not yet, lakini naweza nikasema kwamba nilifikiri kitu ambacho kwa sasa hivi kipo kwenye soko na ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa kimeteka fikra za watu. Ndio maana nikajaribu kukaa kimya. Nimekaa kimya kama muda wa miezi 6-7 hivi, nikijaribu kutafakari kitu gani kikubwa nikifanye kije kishtue watu. That's why ndio maana nimekuja na kitu kikubwa sana. Yes.
Sasa unawaambia nini mashabiki wako wa muziki ambao mara nyingi wamekuwa wakikusupport kwa namna yoyote? Wengi tunaamini kwamba hata ukapata mashabiki 1000 na kuangalia na kuamini wewe ni kitu kikubwa sana, na hao ni tayari unao kutafuta mashabiki wengine. Unawaambia nini wale 1000, 2000, 5000, 20,000 ambao siku zote wamekuwa wewe wakikuangalia, wanatumia bando zao, wanatumia nguvu yao? Unawaambia nini sasa kuhusiana na wewe?
Mimi nafikiri kitu kikubwa cha kuambia kwanza wajipe faraja, nimerudi tena kwa mara nyingine. Japokuwa nilikaa muda wa miezi mingapi mingapi hivi sionekani, nimerudi na vitu ambavyo na imani vitasisimua nyoyo zao.
Na watavifurahia na kuvipenda. Nilikaa kimya, sikutaka kwamba nifanye kitu ambacho wao watakiona ni kile kile tu. Ndio maana nikakaa kimya. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa ujio niliokuja nao, ninawaomba kwanza
Kuhusiana na project yako mpya, na tumesema kwamba umeshawaambia mashabiki wako kuhusiana na hii ngoma na unawaambia nini? Sasa nataka tu ufunge kwa kuambia mashabiki wako kuhusiana na ngoma inapatikana wapi, lakini pia sasa hivi ngoma zitakuwa ni back to back, hatutasubiri tena miezi 6.
Ngoma yangu hapo, ukiingia channel yangu Talent Classic utaipata. Ukiingia mdundo.com Talent Classic utaipata. Pia ukiingia Instagram page yangu Instagram natumia Talent Classic. Ukiingia page zingine zingine zote, yani Telegram huko na page zingine natumia jina Talent Classic. Kikubwa tu kwamba kwa sasa hivi nahitaji nifanye back to back kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nahitaji nikifanye tayari nimekifikisha sasa kwa fans wangu. Kwa hiyo na imani kwamba hawatoshangaa sana, ni kwa sababu ujio wa hii kazi naamini kabisa utawafanya wao waamini kwamba nilikaa kimya kwa kuwaletea kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa sababu nishakileta kitu kikubwa, naamini kwamba sasa hivi tutafanya back to back. Wajiandae na wasiwe na wasiwasi kabisa kwa hii kazi.